Tuangazie kuwasaidia wanafunzi wa kidato cha nne karatasi ya pili, maswala mbalimbali yaliyokuwepo na matarajio vilevile kwenye karatasi ya pili. Pale pale mwalimu, karatasi ya pili, vipengee vya kuangaziwa pale, shikilia usukani kutoka hapo.
Karatasi ya pili ina sehemu nne: sehemu ya ufahamu, kisha ufupisho, matumizi ya lugha na mwisho isimu jamii. Ni sehemu nne kwa mwanafunzi wa kidato cha tatu, cha pili, cha kwanza ambaye afahamu. Elewa kwamba karatasi ya pili huitwa lugha na ina sehemu nne: sehemu ya ufahamu, sehemu ya ufupisho, sehemu ya matumizi ya lugha na mwisho sehemu ya isimu jamii. Ufahamu na alama 15, ufupisho na alama 15, matumizi ya lugha sehemu hiyo ina alama 10 na alama 40, kisha sehemu ya isimu jamii mwishoni ina alama 10. Jumla ya alama katika karatasi ya pili ni 80, jumla ya alama katika karatasi ya tatu ni 80 na jumla ya alama katika karatasi ya kwanza ni 40. Ukizijumuisha utapata kuwa ni 200. Ili kuwafikia alama 100, alama hizo 200 hugawika mara mbili. Ndiposa mwanafunzi anafaa kuangazia kila sehemu kwa kina, asije akafeli mtihani wa Kiswahili. Ukiwa maarufu katika karatasi ya pili, kumbuka kuna ya tatu. Huo umaarufu wafaa kuja katika karatasi zote tatu. Kabla ya kung'oa nanga, ningependa kukupa swali mtazamaji wetu. Kuna fursa ya kujishindia nakala ya Dira ya Sarufi. Nakala hii ina vipengele vyote vinavyotainiwa katika karatasi ya pili, sehemu ya matumizi ya lugha. Nakala hii vile vile ina baadhi ya maswali ya KCSE, si hata baadhi, ni maswali yote ya KCSE. Mwisho wa kitabu kuna maswali mengine na majibu. Kila kipengele kilijadiliwa kwa kina. Nakala ya Dira ya Sarufi, kuna swali kwa yeyote ambaye mwanafunzi yeyote atakayelijibu, tutamtuza nakala hii mwishoni mwa kipindi.
Ina maswali kuanzia mwaka 2000, nimeangazia angazia hapa 2000 hadi 2022, eh?
Naam, masuala yote yaliyotainiwa katika sarufi karatasi ya pili kuanzia mwaka wa 2000 hadi mwaka wa 2021.
Maswali yote.
Nakala hii iliandaliwa baada ya utafiti wa kina, na kila mwaka tunaongeza masuala yanayoibuka katika mitihani mipya. Kwa hivyo mwanafunzi wa kidato cha nne anahitaji kupitia nakala hii. Sasa yule wa kwanza tunaomba tumpe swali ili ikiwa atalijibu mwishoni mwa kipindi tutamtuza nakala ya Dira ya Sarufi uchambuzi wa KCSE 2000 hadi 2021.
Naam.
Swali ni hili: andika neno lililo na mpangilio ufuatao wa sauti. Natumai mwelekezi wetu atatubandikia swali hilo baadaye. Andika neno lililo na mpangilio ufuatao wa sauti. Kwanza, nazali ya midomo, nazali ya midomo, koma, irabu ya chini kati, irabu ya chini kati, koma. Kisha baada ya koma hiyo andika kikwamizo siguna cha ufizi, kikwamizo siguna cha ufizi, koma, kiyeyusho, kiyeyusho, irabu ya chini kati, irabu ya chini kati, koma, sauti ya likwidi, mwisho irabu ya chini kati, sauti ya likwidi, kisha mwisho irabu ya chini kati. Nazali ya midomo, irabu ya chini kati, kikwamizo siguna cha ufizi, kiyeyusho, irabu ya chini kati, sauti ya likwidi Na hiyo ya mwisho si chini kati, kunradhi.
Irabu
Ya mwisho ni irabu ya mbele juu. Irabu ya mbele juu.
Ndio swali ambalo mtazamaji litakupa dira
Ya sarufi, Uchambuzi wa KCSE.
Naam.
Kitabu hiki ni bora kwa mwanafunzi wa kidato cha tatu na kidato cha nne kwa sababu kinamulika kila kijisehemu cha mtihani wa kitaifa karatasi ya pili ambacho kimewahi kutainiwa kwa zaidi ya miaka 20 iliyopita.
Andika neno lililo na mpangilio ufuatao wa sauti, na mwalimu tayari ashaorodhesha hapo mtazamaji: nazali ya mdomo, irabu ya chini, chini kati, kikwamizo, siguna cha ufizi, kiyeyusho, irabu ya chini kati, sauti ya likwidi, alafu irabu ya mbele
Irabu ya mbele juu.
Naam, mbele.
Naam, neno moja pekee. Naomba tu tupewe neno moja. Yeyote atakaye lijibu swali hilo bila shaka atakuwa na fursa ya kujishindia nakala ya Dira ya Sarufi popote alipo, atapewa nakala yake ya Dira ya Sarufi. Kwa hivyo ningependa tuangazie karatasi ya mwaka wa 2021. Tunapozungumzia hivi vipengele, ningeomba tuangazie karatasi ya mwaka wa 2021 na itafuta karatasi hii. Nitasoma swali kisha tukalijibu, tukatoa jibu lililosahihishwa mwaka wa 2021. Ikumbukwe kwamba mtihani wa mwaka wa 2021 ulifanywa mwezi Machi mwaka huu wa 2022, sababu ilikuwa lile janga ambalo halikutarajiwa la corona lililosababisha hitilafu katika ratiba ya elimu. Mtihani wa mwaka wa 2021, naomba tuanze na swali la A, na tunapofanya hivi vile vile tunaangazia vile vipengele mbalimbali vya karatasi ya pili, sehemu ya matumizi ya lugha. Swali la A ni tofautisha sauti zifuatazo: la na ra, kisha ma na ba. Hicho ni kipengele cha sauti. Wanafunzi wa mwaka huu, wanafunzi wa kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu wanaotutazama, naomba mfahamu hili. Mtihani wa karatasi ya pili, swali la kwanza ni lazima liwe la sauti. Swali la sauti huwa la A, haliwezi kukosa katika mtihani. Ndiposa tunawaambia wanafunzi waweze kujua namna ya kujibu maswali ya sauti. Katika sehemu ya sauti yanatainiwa maswali sura tatu. Sura ya kwanza ni sifa bainifu za sauti. Sura ya pili ni kuandika neno lililo na mpangilio wa sauti, hizo sauti za moja kwa moja, kwa mfano K, K, K na I, K, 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 I.
Naam.
Hilo ni neno moja. Au utaulizwa, utapewa swali sawia na hili ambalo tumelitoa hapa. Tumesema andika neno lililo na mpangilio ufuatao wa sauti. Kwa hivyo huo umilisi wa masuala ya fonetiki unahitajika kwa mwanafunzi ambaye anajiandaa kufanya mtihani wa kitaifa. Tofautisha sauti la na ra, kisha sauti ma na ba. Kwa hivyo jibu lililosahihishwa, la ni kimadende, ilhali ra ni la ni kitambaza, ma ni la ni kitambaza, nayo ra ni kimadende. Niwie radhi. La ni kitambaza, ra ni kimadende. Tafadhali mwanafunzi mpendwa, unapojibu swali la sauti, masuala ya ra inapotamkwa ulimi ugusagusa, sijui ma inapotamkwa midomo hufanya nini, hayo si majibu ya maswali ya sauti. Andika sifa bainifu ya sauti unayoangazia. Kwa mfano, sauti la ni kitambaza na ra ni kimadende. Hiyo alama umekwisha kuinyakua. Kisha pili, hizi zilikuwa alama mbili, ma na ba. Ma Ni nazali, ba ni kipasuo. Ma ni nazali na ba ni kipasuo. Usieleze mambo yoyote kando na hayo. Au waweza kuangalia mguno ma na ba, ukiainisha kwa kuzingatia hali ya midomo utagundua kwamba hizo sauti mbili zina sifa sawa. Ma ni guna, ba ni guna. Kwa hivyo hiyo si tofauti kati ya ma na ba.
Naam.
Ndiposa tunaomba wanafunzi waweze kuzingatia masuala ya sauti kwa kina, na walimu wapenzi, tafadhali muwabandikie wanafunzi hawa sauti kutani, kwenye kuta za madarasa, au ikiwa pana kijisehemu ambacho waweza kubandika karatasi, tafadhali ziandike hizo sauti zote 25, 26 pamoja na irabu zote 5, ziwe katika ukurasa mmoja au ukurasa mbili, zibandikwe katika kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, ili wanafunzi waweze kuangazia masuala hayo. Naam.
Kwa hivyo ndio basi mwanafunzi atapata nafasi. Na kuna swali ambalo umelisisitiza kwamba swali la kwanza katika karatasi ya pili mwanafunzi atarajie ataulizwa kuhusu masuala ya sauti. Kwa hivyo ni vyema mwanafunzi aweze kujipanga pakubwa zaidi na kuhakikisha kwamba ana ukwasi na ugwiji wa masuala ya sauti.
Naam. Naam. Swali la ba la mwaka wa 2021 lilihusu viambishi maalum.
Naam.
Swali la ba linahusu viambishi. Bainisha matumizi ya ni katika sentensi ifuatayo. Hiyo mada ifunzwi mara nyingi na walimu. Namuomba mwalimu mpenzi, tafadhali hakikisha kuwa unawafunza wanafunzi viambishi na maneno maalum. Katika nakala ya Dira ya Sarufi niliorodhesha viambishi vyote na maneno maalum yaliyotainiwa katika historia ya mtihani wa kitaifa tangia mwaka 2021, viambishi vilipotainiwa hadi mwaka wa 2021. Naomba nafasi niweze kumuorodheshea mwalimu na mwanafunzi viambishi na maneno maalum ambayo yamewahi kutainiwa katika historia ya mtihani wa kitaifa. Mwaka wa 2021 ilitainiwa kiambishi ni sawia na mwaka wa 2021. Huu ni mwaka wa 2001, 2021 ni 2022 ni ki, na tatu ni ka, na ndivyo, na tano ni kwa, na na, na sita ni na, na tisa. Viambishi kati ya mwaka 2006 na 9, miaka miwili ya katikati, viambishi na maneno maalum havikutainiwa. Mwaka 2009 ni G, na 10 ni ku, 12 ku, 13 li, 15 kama, 15 vile vile kwa, na 5 ka, na 5 na 6 ka, 2016 hu, 2016 vile vile G, na 7 o, na 7 kwa, na 9 ku, 21 ni vile na kwa, ni vile na kwa. Ni muhimu tunapojiandaa kufanya mtihani au tunapoandaa wanafunzi wa kidato cha kwanza cha pili, tuweze kuwapa orodha ya vipengele hivi au maneno na viambishi maalum hivi, ili mwanafunzi anapokomaa katika sarufi kidato cha tatu na cha nne awe na fursa bora ya kuweza kujibu maswali ya viambishi na maneno maalum. Turejelee swali letu ni bainisha matumizi ya ni katika sentensi ifuatayo. Wasaidieni wale walinisaidia wakati wa shida. Unapojibu swali hili, tafadhali usirudie kuandika ni ya kwanza ina tekeleza jukumu fulani, ni ya pili inatekeleza jukumu fulani, ni ya tatu. Usifanye hivyo. Katika karatasi yenyewe ni wasaidieni wale walinisaidia wakati wa shida. Kuna ni mbili na ukijibu ukitoa majukumu ya ni katika sehemu ya ba utatuzwa nusu jukumu la kwanza, nusu jukumu la pili. Wasaidieni ni tamati ni Inaibua dhana ya wingi. Kwa hivyo pigia mstari ni katika wasaidieni, tia kistari chini na uandike neno moja tu, wingi. Usiandike mambo mengine mengi. Tafadhali mwanafunzi mtahiniwa, usidhubutu kuandika maneno mengi katika sehemu ya matumizi ya lugha. Kwa hivyo wasaidieni ni wingi. Walinisaidia wakati wa shida, pigia mstari walinisaidia ni, katika walinisaidia ni mtendwa, yule aliyetendwa, aliyesaidiwa, au waweza kusema mtendewa, au waweza kusema shamirisho. Hayo ndiyo majukumu ya ni katika swali hilo la ba. Au waweza kutaja walinisaidia kama nafsi ya kwanza umoja. Nafsi ya kwanza umoja. Ikumbukwe kwamba kuna nafsi tatu katika Kiswahili. Kuna nafsi ya kwanza umoja na wingi ni ni na tu. Nafsi ya pili ni wewe, u na m, wewe, u, nyinyi, m. Alafu nafsi ya tatu ni wale, yule, a, kisha wale, wa. Kwa hivyo waweza kubainisha kama nafsi ya kwanza umoja, au ukaandika pale shamirisho, au ukaandika mtendewa. Naam.
Mtazamaji, nikitumai unazidi kuelimika, so kabisa mwanafunzi wa kidato cha nne unajiandaa kwa mtihani wako wa kitaifa, na hata wale wanafunzi wa darasa ama kidato cha tatu, cha pili na kadhalika, kuwasiliana nasi hapa 0705780844 ikiwa basi utakuwa na swali lolote la kuuliza, mwalimu hapa yupo tayari kuweza kukujibu. Tuendelee mwalimu,
Naam, labda turejelee swali letu lile.
ambalo mtazamaji lina uwezo mkubwa zaidi wa kukupa dira.
Naam.
Ni kitabu ambacho kinakupa mwongozo wa maswali kuanzia mwaka 2000 hadi mwaka 2022. Swali letu ni andika neno lililo na mpangilio ufuatao wa sauti. Andika neno lililo na mpangilio ufuatao wa sauti, na jibu lako utume mapema mtazamaji, ikiwezekana kwamba kabla ya siku hii kutamatika ama kipindi hiki kutamatika, uwe basi na jibu ama ushatuma jibu lako ili basi uweze kuzawadiwa. Andika neno lililo na mpangilio ufuatao wa sauti: nazali ya mdomo, irabu ya chini kati, kikwamizo siguna cha ufizi, alafu kiyeyusho, irabu ya chini kati, sauti ya likwidi, alafu irabu ya mbele juu. Ndio swali mboga kabisa ambalo mtazamaji wewe unaweza kuliulizwa, na bila shaka mwisho wa siku uweze kupokea zawadi papa hapa katika kipindi hiki. Tuma ujumbe wako kwa 0705780844 na bila shaka mtazamaji utakuwa unazawadiwa. Lakini kwa sasa mwalimu, tuendelee.
Swali la cha ni andika neno moja lenye silabi za muundo ufuatao. Sehemu ya sauti shada, sauti shada, kisha silabi, viambishi na mofimu huja mwanzoni mwa karatasi ya pili. Swali la a, b, cha, d hupangwa hivyo. Hayo maswali manne hupangwa kulingana na hivyo vipengele ambavyo tumevitaja. Swali la cha ni andika neno moja lenye silabi za muundo ufuatao. Andika neno moja. Kwa hivyo hapo unapigia mstari neno moja. Andika neno moja lenye silabi za muundo ufuatao: konsonanti, konsonanti, irabu, konsonanti, konsonanti, irabu. Konsonanti moja na konsonanti nyingine, koma, irabu, konsonanti, koma, konsonanti na irabu. Andika neno moja lenye silabi za muundo ufuatao. Nitarejelea: konsonanti, konsonanti. Kwa hivyo ziwe konsonanti mbili zifuatane, kisha irabu, alafu silabi nyingine iwe na konsonanti, konsonanti na irabu. Kwa hivyo mwanafunzi mpendwa, swali la aina hii linahitaji jibu ambalo ni neno moja. Ikiwa swali linahitaji jibu ambalo ni neno moja, tafadhali usije ukaandika neno likaanza kwa herufi kubwa na lisitamatike kwa kitone. Ukifanya hivyo utaadhibiwa. Utaadhibiwa vipi? Utapoteza nusu ya alama herufi kubwa mwanzoni na kile kitone vile vile utaadhibiwa. Majibu yaliyosahihishwa katika sehemu ya cha ni mkanda, mlango, mkondo, mpango na kadhalika. Mkanda, mkanda, mkono, mkondo na kadhalika. Ni konsonanti ma kisha konsonanti k, irabu a, hiyo ni mka, kisha da, na, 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 da na a, mkanda au mkono. Hayo ndiyo majibu yaliyosahihishwa katika sehemu ya cha. Sehemu ya da, tunga sentensi kubainisha kiunganishi kitegemezi. Kiunganishi kitegemezi ni kipi? Katika silabasi ya kawaida tunayotumia katika yale matini ya KLB na vitabu vingine Kiswahili fasaha na kadhalika, hakuna popote ambapo mwandishi yeyote aligusia kiunganishi kitegemezi. Pana umuhimu mkubwa kwa mwanafunzi, mwalimu na mpenzi wa Kiswahili kutumia silabasi ya KNEC na silabasi ya KICD. Hizo silabasi mbili zitatoa mwelekeo mwafaka wa namna ya kufunza au vile vipengele vinavyohitajika wakati wa kujibu maswali. Tunga sentensi kubainisha kiunganishi kitegemezi. Kiunganishi kitegemezi huunganisha vishazi viwili vyenye hadhi tofauti, kishazi huru na kishazi tegemezi. Sentensi ilifaa kubainisha viunganishi kama vile licha ya, iwapo, kama, ikiwa, pamoja na, mingairi ya. Baadhi ya mifano ni kama vile kama angefika mapema angenikuta. Kile kiunganishi kitegemezi ni kipi? Kama. Iwapo unataka ufanisi tia bidii. Iwapo ni kiunganishi kitegemezi. Ingawa ana uwezo tutamsaidia. Ingawa ana uwezo ingawa ni kiunganishi kitegemezi. Licha ya cheo chake hakusaidia jamii yake. Ule upungufu na utegemezi, licha ya ni kiunganishi kitegemezi. Alafu alihudhuria hafla hiyo mingairi ya kuonywa. Alikuwa ameonywa asihudhurie, lakini akaihudhuria. Kwa hivyo ikumbukwe kwamba mwanafunzi, mwalimu, mpenzi wa Kiswahili na hata mzazi ambaye anafahamu tunayozungumzia, kiunganishi kitegemezi ni kile kiunganishi kinachounganisha vishazi viwili, kishazi huru na kishazi tegemezi. Kwa mfano, licha ya kuonywa asihudhurie kongamano hilo, alilihudhuria. Licha ya ni kiunganishi kitegemezi.
Tegemezi.
Naam.
Na mwalimu, tuendelee kutoka pale.
Sehemu ya tano, swali la tano, tumia neno vile katika sentensi kama kiwakilishi na pili kama kielezi. Kwa hivyo neno sentensi lipigiwe mstari na mwanafunzi, isije ikawa mwanafunzi badala ya kutunga sentensi. Nimeona matatizo haya tunaposahisha mitihani ya wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne. Katika swali linalokuhitaji utunge sentensi, tafadhali usikose kutunga sentensi. Tumia neno vile katika sentensi kama kwanza kiwakilishi alama moja, kisha kama kielezi alama nyingine. Kiwakilishi, neno vile utalipata katika muktadha mbalimbali. Muktadha wa kwanza ni viatu vile vimeraruka, hicho ni kivumishi kionyeshi. Viatu vile vimeraruka, kivumishi kionyeshi. Vile ni kivumishi kionyeshi au kiashiria. Kisha kuna vile vimeraruka bila neno viatu, hicho ni kiwakilishi kiashiria, si kivumishi, ni kiwakilishi kiashiria. Alafu utanifunza vile ulivyofunzwa ni kielezi. Kielezi. Kwa hivyo majibu yaliyosahihishwa katika mtihani wa Taifa mwaka wa 2021 kuhusu neno vile kama kiwakilishi yalisahihishwa majibu mbalimbali. Kwa mfano, huyu anataka vile, vile havijatajwa, ni vile tu kiwakilishi, vile ni vyake, hicho ni kiwakilishi, mpe vile ni kiwakilishi. Na kama kielezi ni how, ni dhana ya how. Kwa mfano, umesikia vile alivyosema, hiyo ni dhana ya what, kunradhi. What. Mbona unamtazama vile? How. Mbona unamtazama vile ni kielezi cha namna. Alafu umesikia vile alivyosema ni kielezi vile vile. Kwa hivyo tafadhali tujifunze zaidi kuhusu matumizi ya viwakilishi, matumizi ya maneno na viambishi maalum. Kufikia sasa tumezungumzia neno vile kama kiwakilishi na kielezi, na vile vile tumezungumzia katika chini ya hiyo mada pia tumezungumzia kiambishi ni, kumaanisha kwamba ni alama mbili na vile alama mbili, hizo ni alama ngapi? Nne, ambazo zilitoka katika mada moja ya viambishi na maneno maalum. Kwa hivyo pana jukumu kubwa kwa mwanafunzi, mwalimu na mpenzi mtazamaji ahakikishe kwamba anazamia zaidi swala zima la viambishi na maneno maalum. Naam.
Nikitumai mtazamaji unamakinika, kuna wengi ambao bado wanajaribu kulijibu hili swali na kuna wengine badala ya kujibu wanauliza tutapata zawadi lini? Badala ya kulijibu swali letu mtazamaji, swali wazi kabisa. Wengine wanauliza sasa tutatuma ujumbe wapi, kwamba tuna nambari mbili kwenye runinga. Tumia SMS mtazamaji, ujumbe mfupi 070578 alafu 0844. Nambari ya kwanza ni ya mawasiliano hapa, lakini ukitumia ujumbe mfupi basi na vile vile kwenye mitandao ya kijamii Twitter, Instagram kwa wale ambao wako pale, na vile vile kwenye Facebook unapata nafasi ya kulijibu swali mboga kabisa ambalo tumekuuliza hapa ili wewe uweze kupata kitabu hapa. Tuendelee mwalimu.
Vizuri. Swali la fa la mwaka 2021 ni kutokana na mzizi erevu, unda nomino alama moja, kisha unde kivumishi alama nyingine. Huko ni huo ni uundaji wa maneno, mada ya uundaji wa maneno ambayo pia inapuuzwa sana na walimu na wanafunzi. Tafadhali hakikisha kuwa hizi mada zote zinazotainiwa katika mtihani wa kitaifa umezipitia ipasavyo. Kutokana na mzizi erevu, unda nomino na kivumishi. Erevu, neno erevu laweza kutumika kama nomino au kama kivumishi. Kama nomino, neno hili ni, acha tutazame jibu lililosahihishwa ni werevu. Werevu, werevu wake umemsaidia. Werevu wake umemsaidia.
Umemsaidia. Naam.
Kwa hivyo mwanafunzi alifaa tu kuandika neno moja, werevu.
Na wale wanafunzi ambao waliandika mwerevu.
Mwerevu ni kivumishi.
Naam.
Kwa hivyo hata ndilo jibu la sehemu ya pili ya kivumishi.
Pili. Naam.
Werevu, it is an aspect, it's something. Kisha mwerevu ni sifa ya mtu. Ndiposa tunasema kama nomino mzizi erevu ni werevu, kisha kama kivumishi ni mwerevu.
Naam.
Naam. Swali la ga la mwaka 2021 lilihusu ngeli za nomino, ngeli za nomino mbalimbali. Chini ya ngeli za nomino yanatainiwa maswali mawili muhimu. Swali la kwanza ni kuyatia maneno katika ngeli zake. Swali la pili ni kuandika miundo ya maneno katika ngeli mbalimbali. Tafadhali mwanafunzi usisahau, mtainiwa mpendwa, usizipoteze alama muhimu kwa kutosoma. Nimesema chini ya mada ya nomino, ngeli za nomino, pana maswali mawili. Kwanza utapewa maneno uyaweke katika ngeli mbalimbali, au Ulizwa miundo ya maneno katika ngeli mbalimbali mwaka 2010 na ulikuwa mwaka 2018 au 19, ambapo wanafunzi waliulizwa miundo ya maneno katika ngeli ya awa, miundo ya maneno katika ngeli ya uzi itatainiwa mara fulani, lia, izi. Kwa hivyo mwalimu anayetutazama, tafadhali hakikisha kwamba unapofunza ngeli za maneno, ngeli za nomino, unawaelekeza wanafunzi wa kidato cha kwanza miundo ya maneno katika ngeli mbalimbali. Nomino zifuatazo ziko katika ngeli gani? Alama mbili, nomino teo, kisha nomino chanda. Nomino teo inatiwa katika ngeli ya uzi, uteo huu, teo hizi. Kisha chanda ni kivi, chanda hiki, vianda hivi. Kuna ngeli nyingine iliyokubaliwa katika teo. Neno teo lilikubaliwa kutiwa katika ngeli ya u, z na i, z. Teo hii, teo hizi, au uteo huu, teo hizi. Hizo ni ngeli mbili za neno teo. Kisha chanda ni ngeli moja ya ki, vi. Tafadhali pia unafaa kujua namna ya kuandika ngeli. Ngeli huandikwa kwa herufi kubwa, kisha unatia kistari baina ya ngeli katika umoja na ngeli katika wingi. Kwa hivyo hiyo sehemu ya nomino, ngeli za nomino, sehemu ya sauti, sehemu ya yaunda maneno, sehemu ya viambishi na mofimu ilikamilikia hapo. Kisha mtaini akaingia katika mada ya kidato cha tatu ya virai, kisha akarejea katika kidato cha kwanza ya umoja na wingi. Kiruhusiwa naweza kupiga hatua kwa swali la ha.
Piga hatua mwalimu.
Swali la ha linahusu virai. Ainisha virai katika sentensi ifuatayo. Hizo alama tatu ni za bure. Wanafunzi, maswali ya virai, vishazi, shamirisho na chagizo pamoja na uchanganuzi, hizo ni alama za bure. Ainisha virai katika sentensi ifuatayo. Wale wengine watasafiri ughaibuni kwa ndege. Kabla ya kulijibu swali hilo, tutarejelea swali letu kwa mwanafunzi. Naona muda unaelekea kutamatika. Swali lenyewe sijui lilikuwa gani.
Naam, swali
Andika neno moja lililo na mpangilio ufuatao wa sauti. Ni zipi hizo?
mtazamaji, andika neno moja tu ambao neno ambalo lina mpangilio ufuatao wa sauti: nazali ya mdomo, alafu irabu ya chini kati, alafu vile vile kikwamizo siguna cha ufizi, alafu kiyeyusho, irabu ya chini kati, sauti ya likwidi, alafu vile vile irabu ya mbele juu. Ndio swali mboga tu mtazamaji, ambalo ukilijibu unapata nafasi ya kupata zawadi hapa. Andika neno lililo na mpangilio ufuatao wa sauti: moja, nazali ya mdomo, irabu ya chini kati, kikwamizo siguna cha ufizi, kiyeyusho, irabu ya chini kati, sauti ya likwidi, alafu irabu ya mbele juu. Tuma jibu lako kwa 0705780844. Mwishoni mwa kipindi hiki utakuwa ikiwa basi utakuwa umelipata jibu hilo, tutakuwa tunakuzawadi.
Au vile vile ikiwa labda mtu anapata ugumu wa kutuma katika nambari hiyo, aweza pia kunitumia moja kwa moja tukapitia baada ya dakika chache zijazo. Wale wanaopata ugumu 0707 311 3 311 302, 0707 311 302. Tuma jibu la swali hilo ili mwishoni mwa kipindi tuweze kulidadavua tukamtuza mwanafunzi nakala bomba kabisa ya Dira ya Sarufi, uchambuzi wa KCSE mwaka wa 2020, 2000 hadi 2021. Ainisha virai katika sentensi ifuatayo. Kuna aina tano za virai. Hizo aina zinatokana na maneno makuu ya Kiswahili. Kuna aina nane za maneno. Kati ya hizo aina nane, ukiondoa vihisishi, viunganishi na viwakilishi, utasalia na maneno mengine matano yanayounda virai: nomino, vivumishi, vitenzi, vihusishi na vielezi. Kumaanisha kuna kirai nomino, kirai kivumishi, kirai kitenzi, kirai kielezi na kadhalika. Kisha unapojibu swali la virai, tafadhali epuka kuandika KN kumaanisha kirai nomino. Hicho si kirai nomino. KN ni kundi nomino. Kirai nomino ni RN. Pitia majibu ya mitihani ya kitaifa, utakubaliana nami kuhusu hili ninalozungumzia. Wale wengine watasafiri ughaibuni kwa ndege. Wale wengine ni kirai nomino. Ni kirai nomino kwa nini? Kwa sababu kimeanza kwa kipashio shuruti ambacho ni kivumishi, kiwakilishi. Nomino au kiwakilishi ni msingi wa kirai nomino. Watasafiri ughaibuni hadi mwishoni mwa sentensi ni kirai kitenzi, au waweza kuchukua maneno mawili, watasafiri ughaibuni kuwa kirai kitenzi. Inaweza kuwa sehemu hiyo hadi mwisho kwa ndege, au watasafiri ughaibuni kama kirai kitenzi. Usirudie kuandika kirai kitenzi. Piga mstari chini ya hayo maneno mawili, watasafiri ughaibuni, kisha andika, tumia herufi R, herufi kubwa, kisha T. Usiweke kitone baina ya R na T. Kisha kwa ndege ni kirai kielezi. Piga mstari chini ya hayo maneno mawili, kisha uandike R E, R kisha E. Hayo ndiyo majibu yaliyokubaliwa. Wale wengine kirai nomino, watasafiri ughaibuni kirai kitenzi, kwa ndege kirai kielezi au kirai kihusishi. Naam.
Unaposema mwalimu kwamba maswali ya virai basi ni maswali mboga kabisa kwa mwanafunzi, hapaswi kivyovyote vile kukosa swali hili.
Naam, ni mepesi.
Na mepesi yani. Ulizungumzia vile vile baadhi ya maswali ambayo yanatainiwa kidato cha kwanza, cha pili na kadhalika, na ukasema maswali ya virai ni kuanzia kidato cha tatu na kwenda mbele.
Naam.
Na hili ndio swali ambalo wanafunzi wanatatizika nalo, haswa kabisa wanafunzi wa kidato cha nne, kwamba kazi za kidato cha kwanza na cha pili na hata cha tatu wao husahau kwamba wanaanza kuangazia pakubwa zaidi maswala ya kidato cha nne. Hiki kinachojulikana sasa hapa ni kwamba hata maswala yanayojifunzwa katika kidato cha kwanza ni muhimu hadi kidato cha nne.
Naam, ukiangalia mpangilio wa silabasi ya matumizi ya lugha pamoja na sarufi, vile vijisehemu vya mwanzoni, kidato cha kwanza ni utangulizi, masuala ya nomino, maana za mifano ya aina za maneno, umoja na wingi, ngeli, mnyambuliko wa vitenzi. Hayo ni mambo ya kidato cha kwanza. Kidato cha pili msingi wake ni aina za maneno kwa kina, aina za nomino, vivumishi, vielezi na kadhalika. Hiyo ndio mada kuu ya kidato cha pili, pamoja na usemi halisi na usemi wa taarifa. Kidato cha tatu ni msingi wa sentensi ya Kiswahili, masuala ya kundi nomino, kundi tenzi, ingawaje yanashughulikiwa katika kidato cha kwanza, ila ni muhtasari tu. Kidato cha tatu sasa unazama zaidi, unaangazia mpangilio wa maneno katika sentensi, miundo ya maneno na masuala ya aina hiyo. Mimi mtindo wangu wa kufunza inategemea na labda wepesi wa wanafunzi unaowafunza. Ingawaje mwanafunzi wa kidato cha kwanza kuanzia anapoingia hadi anapotoka kidato cha kwanza na sehemu muhula wa kwanza wa kidato cha pili, iwafaa kukamilisha sarufi yote kabla ya jambo lingine kushughulikiwa. Nasemaje? Wafunze wanafunzi mtiririko wa sarufi kuanzia kidato cha kwanza, muhula wa kwanza, wa pili na wa tatu, pamoja na muhula wa kwanza kidato cha pili.
Huo muda unatosha kufunza sarufi yote, hata ya kidato cha tatu unaifunza katika kidato cha pili. Nasema hivi kwa nini? Wanafunzi wanapoingia katika kidato cha pili, walimu wengi huwa katika papara za kuanza kutanguliza vitabu, set books. Anafanya hivyo na hata hajafunza fasihi simulizi, hajafunza ushairi na hajafunza mambo mengine. Kwa hivyo tuwatendee wanafunzi haki, tuwafunze sarufi yote kidato cha kwanza na sehemu ya kidato cha pili kabla ya kuwafunza vitabu mbalimbali. Naam.
Naona muda wetu unatamatika mwalimu, pengine kumalizia malizia tukifunga funga.
Labda niongeze swali moja au mawili kwa haraka, dakika mbili, kisha tutamatishe swali linalofuata. Andika sentensi ifuatayo katika hali ya umoja. Sentensi ifuatayo katika hali ya umoja. Nguo walizouza madukani mwao ziliwavutia watalii. Hii sehemu ya hali ya umoja na wingi ina uhusiano mkubwa na nomino, ngeli za nomino. Kwa hivyo mwanafunzi ni lazima ajifunze masuala ya ngeli ili aweze kuandika sentensi katika umoja na wingi. Nguo walizouza madukani mwao ziliwavutia watalii. Jibu ni nguo aliyouza dukani mwake ilimvutia mtalii. Nguo aliyouza dukani mwake ilimvutia mtalii. Hiyo ni alama moja au sufuri. Majibu mengi ya karatasi ya pili utapewa alama 2 au sufuri, alama 1 au sufuri, alama 3 au sufuri. Kisha mwisho, geuza sentensi ifuatayo katika hali ya kinishi, alama 1. Hali ya kinishi ni hali ya kukubali, kumaanisha kuwa iko katika hali kanushi. Makuli hawaja kuarifu kwamba mizigo hiyo haikuwa yetu. Makuli hawajakuarifu kwamba mizigo hiyo haikuwa yetu. Hali ya kinishi ni hali ya kukubali. Penye jao unaandika me. Makuli wamekuarifu kwamba mizigo hiyo imekuwa yetu. Hilo ni swali na litasalia kuwa hivyo katika hali ya kinishi. Makuli wamekuarifu kwamba mizigo hiyo ilikuwa yetu. Alama 1. Tafadhali, kama jibu ni sentensi, ianze kwa herufi kubwa na ishie kwa kitone au kikomo. Ikiwa jibu ni neno moja, ikiwa jibu lako ni neno moja, liandikwe kwa herufi ndogo na usiliakifishe. Sheria za sarufi na hijai ni lazima zizingatiwe ili usije ukapoteza alama 20 katika sehemu ya matumizi ya lugha.
Nikitumai mwalimu swali hili na majibu haya tuweze kuyapeperusha kwenye kipindi kijacho, ndiposa tuweze kumtuza mtazamaji. Na mwelekezi wangu Kelvin Kibet atakuwa anatupa majibu ambayo yatakuwa tayari yamepeperushwa pale, lakini una nafasi vile vile mtazamaji ya kuweza kuendelea kulijibu swali hilo ili tutakapoanza kipindi chetu wikendi kesho tutaanzia pale kukuzawadi. Andika neno lililo na mpangilio ufuatao wa sauti: nazali ya mdomo, irabu ya chini kati, kikwamizo siguna cha ufizi, halafu kiyeyusho, irabu ya chini kati, sauti ya likwidi, halafu irabu ya mbele juu. Hatuna la ziada.